Kosa. Nataka nikuambie kitu kupitia tamasha hili kubwa ambalo mama huyu Christina Shusho pamoja na Rose Muhando wameandaa. Kuna kitu tuenda kujifunza katika tasnia hii ya muziki wa Injili. Lakini pia niko na mtumishi wa Mungu ambaye naye ameweza kuhudhuria tamasha hili kubwa ambalo linafanyika hapa Mlimani City. Shalom shalom.
Shalom Israel.
Amen. Nimefurahi sana kukutana na wewe. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mathayo Mathayo.
Mathayo Mathayo. Wow, nimependa Mathayo Mathayo.
Nimetokea Dodoma kwa ajili ya hili tamasha.
Wewe ni nani? Mwimbaji au mchungaji au?
Mimi ni mwinjilisti tu na ambaye hana kanisa.
Wow, mwinjilisti ambaye hana kanisa.
Naam.
Kuna watu hawawezi kuelewa hiyo.
Yani kwa sababu nimesoma vizuri masomo ya diploma nimemaliza, lakini sasa kwa bahati au kwa Mungu mwenyewe hajapenda niwe mtumishi, lakini natumika kwa makanisa mengi tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata Ijumaa Kuu nilikuwa Gongo la Mboto pale, nilihubiri neno katika maneno saba ya msalaba ya Yesu. Mimi nilihubiri neno la pili. Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 25 mpaka 27.
Mtoko wa Pasaka. Hii ni event kubwa ambayo mimi sijawahi kuiona. Manguli wawili wa muziki wa Injili kukutana katika sehemu moja na kufanya kitu kimoja. Wewe unaweza kuizungumzia vipi? Isitoshe, event hii imeweza kuandaliwa na Wasafi Media.
Kwanza na mpongeza mkurugenzi wa Wasafi Media Bwana Diamond, naomba Mungu ambariki sana. Maana hata wakati Yesu anafufuka, kwanza ile Ijumaa yule aliyekuwa anamsimamia Yesu anasulubishwa, akida baada ya kuona lile tetemeko, kishindo kinatokea, alivyoingia mjini na kwa kubwa zake akasema hakika huyu ni mwana wa Mungu na huyu ni Mungu.
Amen.
Alikiri mwenyewe. Na Diamond atafika mbinguni, atakuta mlango uko wazi, ataingia kupitia tamasha la leo.
Ni kweli. Haleluya. We!
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Nadhani vijana wengi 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 kuna kitu watajifunza, lakini kuna watu wengi siku ya leo wanaweza wakamrudia Mungu, au sio?
Naam, kumrudia Mungu ni sahihi, kwa sababu leo ni siku ya Jumapili, halafu ni siku ya ushindi.
Ndio. Ndio.
Ndio siku ambayo inaitwa siku ya Bwana.
Amen.
Na kurudi kwa Yesu tuna uhakika 100% atakuja siku ya Bwana ambayo ni siku ya Jumapili inayotajwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 8 ule.
Ndio.
Yohana anasema mimi Yohana na alikuwa katika kisiwa cha Patmo katika siku ya Bwana, na yeye ndio alifufuka siku ya leo.
Asante, asante, asante mtazamaji wa Tmedia. Huyu ni mwinjilisti anayetembea, ni mtumishi wa Mungu asiyekuwa na kanisa. Yeye popote pale ulipo yeye anakuja. Na kama ambavyo tumeweza kusikia, full upako, yani sauti yake tu upako. Yani katika event hii kubwa ambayo inafanyika hapa Mlimani City, full upako. Nakutana na watu wenye upako, kitendo cha kuongea tu na mtumishi huyu mimi nasikia nimejawa na upako. Basi tutaendelea kupata kujua mambo gani yanaendelea hapa Mlimani City na watu wengi ambao hujaweza kujua hawa wapo au hawapo, utawaona hapa.